Ikiwa umekuwa ukitafuta njia ambazo ni asilia kabisa kwa ajili ya kutatua changamoto ya uzito mkubwa na bahati mbaya haujaweza kupata suluhisho la changamoto hiyo, kwani njia zote ulizojaribu kuzitumia hazijakupatia matokeo, basi sikiliza mpaka mwisho, huenda utapata suluhisho la changamoto yako. Nimekuwa nikitatua changamoto ya uzito mkubwa kwa muda mrefu sana na nimekuwa na uzoefu mkubwa sana, na njia ambazo nimekuwa nikizitumia zimekuwa ni njia ambazo zimekuwa na matokeo makubwa, kwani watu wengi sana ambao walikuwa na changamoto ya uzito mkubwa, pressure, kisukari, wameweza kutatua changamoto zao kutumia njia hii ambayo naenda kukuelekeza sasa hivi. Njia hii ni njia asilia kabisa, kwani ni njia ambayo unabadilisha chanzo cha nishati. Kumbuka mwili wa binadamu unategemea vyanzo viwili vya nishati ili kukupatia nguvu. Chanzo cha kwanza ni vyakula vya fat pamoja na vitamini. Lakini chanzo kingine ni chanzo cha vyakula vya wanga pamoja na sukari. Hichi ndicho chanzo kikubwa sana katika mazingira yetu, mara nyingi huwa tunakitumia, na hivi ndivyo vyakula ambavyo vimetukuza. Kweli kabisa ni vyakula ambavyo tumekula tukiwa tangia watoto, lakini mpaka sasa hivi tumefikia umri huu tumekuzwa na vyakula vya wanga na sukari. Lakini sasa unapokuwa na changamoto ya uzito mkubwa, maanake hicho chanzo cha nishati ya wanga pamoja na sukari ni kwamba hicho chanzo kimegomewa na mwili. Maanake homoni, yani kongosho inapomwaga homoni ya insulin kwenda kuvuna hiyo sukari, matokeo yake seli zako za mwili zinafanya mgomo wa kutokutumia hiyo sukari. Matokeo yake sukari yako inakuwa inakataliwa, kwa hiyo inaenda kuhifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini kama tatizo hili linakuwa linajirudia rudia, ndio hupelekea kupatikana changamoto ya kisukari, kwa sababu sukari hiyo inapokuwa inagomewa kila siku, seli zinakuwa hazitaki kutumia hicho chanzo cha nishati, sukari yako huendelea kutapakaa hata kwenye damu. Kwa hiyo sukari yako unakuta imepanda. Lakini kwa mtu mwenye uzito mkubwa, mafuta hayo huenda kuhifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili. Mafuta hayo ni hiyo sukari, yani hiyo glucose. Sasa unapokuwa na changamoto hii, ili uweze kutatua hii changamoto, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ubadilishe chanzo cha nishati. Chanzo cha nishati ambacho nakiongelea sasa hivi ni hicho chanzo cha kwanza ambacho nimekisema ni vyakula vya protini, mafuta pamoja na vitamin. Chanzo hichi kitakusaidia kuleta uponyaji wa hizo seli ambazo zimefanya mgomo wa kutokupokea maelekezo ya insulini kutumia hiyo sukari. Lakini pia chanzo hichi kimesheheni mafuta ambayo ni asilia, lakini pia ni mafuta mazuri. Mfano mafuta ya omega 3 ni mafuta ambayo yanaleta uponyaji na kusafisha sumu zote zilizosababishwa na mabaki ya oksijeni ambayo mara nyingi hutokana na mafuta ya mimea, yani mbegu za mimea ambayo ni tunaita free radicals, ni sumu ambazo ni mabaki ya oksijeni ambayo yanapokuwa mafuta yanapokuwa yanaungua muda mrefu pamoja na sumu mbalimbali ambazo unazitumia kutokana na vyakula hivyo, yanakuwa yanasababisha hizo sumu zinatokea. Mfano kama ukikuta ukienda kwa jirani pale au kwa mangi au kwa mtu yeyote anayepika vyakula, angalia mafuta yanavyoungua. Ni mafuta labda ya alizeti au ya soya au ya pamba, angalia jinsi yanavyoungua, yamekuwa ni meusi kabisa. Sasa kitendo cha kuyaunguza muda mrefu yanaweza yakatengeneza hizo sumu ambazo tunaita free radicals. Lakini mafuta hayo pia ni mafuta ambayo yamesheheni mafuta ya omega 6 ambayo ni mafuta dhaifu kabisa kwa mtu mwenye changamoto ya uzito mkubwa, ambayo hutengeneza uvimbe wa ndani na kutengeneza majeraha kwenye mishipa ya damu pamoja na kulemaza seli na kinga ya mwili. Sasa ili uweze kutatua hii changamoto, inabidi udili na chanzo cha tatizo. Unapokuwa na changamoto ya uzito mkubwa ukataka kupungua kwa ghafla, yani kwa kutumia bidhaa fulani, dawa fulani zitakazo kusaidia kupungua huo uzito, ikiwa bado unatumia vibaya vyakula, yani unaendelea kutumia vyakula ambavyo vinashinikiza tena kupatikana mafuta hayo ambayo ni sukari, utasababisha tatizo linaendelea kuongezeka na kumea zaidi. Mwisho wa siku unaingia kwenye changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwatesa watu wengi sana. Lakini ili uweze kutatua hii changamoto, dili na chanzo cha Tatizo kwa kubadilisha chanzo cha nishati. Na kwa sababu nimekuwa nikitatua hii changamoto, kama unahitaji msaada wangu zaidi, comment neno program na mimi nitaweza kuwasiliana na wewe. Nia na makusudi ya kuwasiliana na wewe ni kufahamu chanzo cha tatizo na tatizo lako lina muda gani, lakini pia unapitia changamoto gani, umetumia njia gani mpaka sasa hivi, umetumia tiba za aina gani, ili kusudi ninapokupatia hii elimu ya kuweza kuondokana na hii changamoto ya uzito mkubwa pamoja na kukupatia hiyo program, ninakuwa ninakupatia kwa sababu nimesikia maelezo yako kutoka kwako mwenyewe. Sio tu unapokea tu maelekezo bila kuifahamu tatizo lako lina muda gani, labda ulitakiwa kutumia njia ambayo ni salama zaidi, au ni njia ambayo haukutakiwa kuzunguka sana, au ni njia ambayo ulitakiwa uanze na kitu fulani, kwa sababu sijapata maelezo kutoka kwako, inakuwa ni vibaya. Kwa hiyo andika neno program au chukua namba kwenye bio, unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja, au unaweza ukatuma kwa njia ya WhatsApp, ukatuma ujumbe, nami nitaweza kuwasiliana na wewe na kupata taarifa kutoka kwako na kuingia kwenye safari ya kutatua changamoto ya uzito mkubwa. Kumbuka, uzito mkubwa ni mojawapo ya sababu kubwa sana inayopelekea kupatikana changamoto ya kisukari. Ukikuta mtu mwenye changamoto ya kisukari, mwanzoni kabisa alianza na changamoto ya uzito mkubwa. Baada ya kupata kisukari ndipo akaanza kupungua na kilo kwa kasi sana, au kilo bado ziko pale pale. Kwa hiyo usije ukajidanganya, usije ukajipa moyo kwamba uzito wangu haunipi shida kwa sababu sijapata changamoto yoyote. Kumbuka, uzito ulionao unaendelea kutafuna mwili taratibu taratibu, na mwisho wa siku, ndugu yangu, chukua hatua mapema sana. Tuko pamoja, follow page hii ili uweze.